Richard Christopher, anapatikana soko kuu la Majengo kwa mchezo wa kesho, kwa sababu nimefuatilia mechi ya Simba na Yanga, kila nikiangalia tangu kipindi cha nyuma hizi timu hazitabiriki kiujumla, hazitabiriki. Katika kujua kati ya Simba na Yanga, mpira kwanza ni dakika 90, na baada ya dakika 90 kunakuwa na dakika labda mathalani kama za nyongeza, lakini katika ligi hii hamna dakika za nyongeza. Ninachosema kabisa, Simba na Yanga yoyote yule anaweza kufungwa, ila mimi ni mshabiki wa Simba.
Wa Simba.
Yaani yoyote bila, yani si basi kwa kusema mimi Simba nitashinda au Yanga atashinda, ila yoyote anaweza kufungwa ndani ya dakika 90. Mimi sasa nakwambia kabisa, Simba na Yanga usilinganishe na ile mechi ya kimataifa. Simba na Yanga wale wanajuana. Kwanza huyu yuko Jangwani, huyu yuko Msimbazi. Wote ni watoto wa mjini hao. Yaani ina maana wote wanajuana. Na wanapocheza mpira sema sisi tunakuwa tuna hasira za kuchukiana kati ya Simba, washabiki wa Simba na Yanga. Lakini wanapomaliza mpira wale wachezaji wa Simba na Yanga wote wanakuwa wanatembea pamoja tu. Sasa ndo ninakwambia, ndio maana narudi kwenye mada yangu ile ile. Yoyote anaweza kufungwa katika mpira hapa. Hata wale Eliali wale pia wangeweza kufungwa pia vile vile na Yanga katika mechi hata kama friend mechi. Bwana, katika Yanga na Simba, katika mchezaji wa Yanga sasa hivi kipindi sasa hivi au kwa kipindi hichi kilichopita pita hapa nyuma?
Kwa sasa hivi, kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi bwana, pale katika Yanga mimi pale bado sijachagua, lakini kwa kipindi kile naomba nikujibu kidogo hapa nyuma.
Yeah.
Kwa kipindi cha hapa nyuma bwana, mimi mchezaji wa Yanga namkubali ni Ayubu Cannavaro. Nani yule Mzanzibari yule Cannavaro ulinzi. Alikuwa akikaa pale na huyu nani huyu sasa hivi anaocheza huyu. Huyu nani anacheza beki ya Yanga hii? Yondani. Yaani wale walikuwa akikaa wale Yondani na Cannavaro mimi nawakubali moja kwa moja.
Na katika kikosi chako sasa ni mchezaji gani ambaye unahisi kesho anaweza kufanya vizuri?
Kwanza namba moja kabisa namkubali Emmanuel Okwi. Ni huyo huyo tu, usinioje mwingine, ni huyo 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 peke yake. Simba mimi naambia tu tukae tu tungoje kudra za Mwenyezi Mungu atakapotufanikisha. Kama tutashinda basi sawa, kama tutashinda ni vizuri, ila tusiposhinda wawe wavumilivu, ndio mambo ya michezo.